Mtumishi wa Mungu amesema since niolewe kumekuwa na vita katika ndoa yangu, na si vita zangu na mume wangu, ni vile kuna jambo ilitamkwa since niolewe kwa marriage yangu. Enyewe katika marriage yangu since niolewe kumekuwa na vita.
Ilianza aje mguu?
Amen. Mungu akubariki.
Hii yenye imefura niligongwa na chuma tu kwa plot. Sasa saa hii mguu inauma yote mpaka huku kwa mkono.
Uligongwa hapo sasa yote mpaka juu.
Niligongwa hiyo kidole moja.
Ngoja, hatujamaliza, ngojea kwanza. Si ungoje. Hatujamaliza kuongea na ameenda. Kuja kwanza, kuja. Mlete hapa. Arudi vile alikuwa amekaa chini, mpe kiti akae chini. Tuongee tumalize. Mkalishe chini. Sit down. Shika hii. Shika, spray hiyo kidole ya wewe mwenyewe ile. Spray ile kidole. Spray. Spray ile kidole ile. Hii, spray. Hapo. Hiyo. Pole pole tu, hakuna haraka. Lete nikuonyeshe. Basi.
Watch your screen.
Uchawi imeisha.
Well, put your hands together for Jesus.
Marriage yako all the time inakuanga na vita. Si kati yake na mzee, but since the time umeolewa wanasema hapana, huyu hatumtakangi hapa, kwa sababu akiwa kwa hii ndoa wataenda mbali.
Usitamuke hiyo. Usitamuke siri yao. Usitamuke hiyo siri. Hiyo siri wacha kutamka. Wacha kutamka siri. Unajua mama anataka kuleta mwangaza kwa hiyo boma. Na hatuwezi kubali.
Hiyo ndio wanasemanga.
Hatuwezi kubali. Anataka kuleta mwangaza. Peke yake hivi ndio ako na mwangaza.
Sasa mapepo shindwa.
Wale wengine hakuna. Hakuna, hakuna.
Holy Ghost! 1, 2, 3. Bow.
Karibu sana dada, tuambie majina yako, umetoka wapi na ushuhuda wako.
Kwa majina naitwa Josephine Mutuku, nimetoka Mlolongo.
Josephine, tuelezee ushuhuda wako.
Ushuhuda wangu ni kuhusu uponyaji. Nilikuja hapa on Sunday, kuna kidole nilikuwa nimegongwa na chuma. Sasa hiyo kidole ikaanza kufura. Vile ilianza kufura, mguu ilianza kuuma yote mpaka mgongo, mpaka kwa hii mkono.
Pengine uliweza kwenda hospitali
Sikuenda hospitali, lakini kulikuwa na dawa nilikuwa napaka ya kununua.
na kutoka uombewa na mtumishi wa Mungu, unaendeleaje sasa?
Kutoka niombewe, niliombewa na nikapewa Faith Water na nikaendelea tena kuitumia kwa nyumba. Nimepona kabisa, mguu imepona.
Hebu tembea kwa utukufu wa Mungu. Amen, amen. Unaona anaweza tembea, anaweza kimbia, amepona kabisa katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuelezee, mtumishi wa Mungu ametaja mambo na marriage. Hebu tuelezee kwa utukufu wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu amesema since niolewe kumekuwa na vita katika ndoa yangu, na si vita zangu na mume wangu, ni vile kuna jambo ilitamkwa since niolewe kwa marriage yangu. Enyewe katika marriage yangu since niolewe kumekuwa na vita, na si vita zangu na mume wangu. Unapata vita mingi zikiwa za magonjwa, unapata vita mingi hata zinatokana maybe na my relatives, za kuniinukia tu kwa ndoa yangu tusisonge. Kama ni jambo najaribu kufanya, unapata jambo inakuja, unapata hiyo jambo kama ni jambo nataka kufanya. Nimekuwa nikipata kazi, hata kazi za mshahara mingi, unapata kama sitafutwa nitakuja ningojeke niache ile kazi. Kama 2023 kuna kazi niliacha, hiyo kazi ilikuwa na mapato mzuri sana sana, na nilikuja kuiacha sababu ya ugonjwa. Nimeishi kwa vita za magonjwa sana sana. Kama si Mungu tu amenipea mume mzuri, nashukuru tu Mungu, hata maybe ndoa yangu ingeisha sana sana juu ya magonjwa, sababu mimi nimeishi kwa vita za magonjwa sana kwa muda mrefu. Na huko nyuma niliishi hata mimi sifui nguo, na kama sina pesa ya kufuliwa nguo, unapata mume wangu ni yeye anaosha nguo. Sasa unajua vitu zingine kama mwanamke haufanyi, Zinaweza changia hata ndoa yako kuisha. Ni vile tu ni kwa neema ya Mungu ameneemesha kwa ndoa yangu, vita zimekuwa mingi sana.
Amen. Na kutoka mtumishi wa Mungu anene kwa ndoa yako, maisha iko vipi pale kwa boma?
Mimi naamini Mungu sababu prophet anasemanga kuna tule tushetani tunajifichanga hata tukikemewa hatusikiangi, lakini mimi najua the word of prophecy iko na nguvu sana. Mali hiyo shetani ilikuwa imejificha. Vile mtumishi wa Roho wa Mungu aliongea kupitia kwa mtumishi wa Mungu, najua kutoka huyo wakati, kutoka Sunday, chochote nitafanya kitafaulu na magonjwa haitanifuata tena, sababu Mungu alinena.
Amen. Vile Mungu alinena ishakuwa katika jina la Yesu. Amen.
Our next testimony comes from Josephine Mutuko, who resides here at Mlolongo. The nature of the testimony is healing. She is telling us that she had experienced attacks of sicknesses for a long time. And upon coming to the house of the Lord, the man of God located her the word of prophecy, whereby she was prayed for and given faith anointed water. And she's testifying that all sicknesses are gone, all pains are gone, to the glory of God. Celebrate Jesus.
Amen. Kama vile tunaweza tukaona mguu wake, kidole imepona. Kitazama kwa runinga, unaona kidole yake ishapona kabisa, haijafura, ako sawa kwa utukufu wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Hicho ndicho chombo cha imani ambacho alipatiwa na mtumishi wa Mungu. Amekuwa akispray kwa kidole yake, kwa mguu wake hiyo wiki, na amepona kwa utukufu wa Mungu. Dada yangu, endelea kukaa katika njia za Mungu, kuomba, kusoma neno, na uponyaji wako ni wa kudumu katika jina la Yesu.